Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Mapema hii leo tumepokea taarifa ya kijana mmoja ambaye anafahamika kwa majina ya Isa Namnyalika kukatwa mapanga na mtu ambaye anafahamika kwa majina ya Hussein Awazi katika kitongoji cha Mabomwe kinachopatikana kwenye kijiji cha Kawawa, wilaya na mkoa wa Mtwara, huku chanzo ikisemekana kuwa maswala ya kimapenzi. Faida Online TV tumetia timu maeneo haya kwa ajili ya kuweza kufuatilia tukio zima na kukuandalia kwa ajili ya kuweza kukujuza. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Tafadhali nakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Baki nasi.
Langu jina naitwa Somoe Dadi Ngongo, ni mkazi wa Kawawa, kitongoji cha Mabomu. Hilo tukio nimelipokea kwa huzuni sana, kwa sababu wote tuko hapa na huyo mama amekuja tu kuolewa. Leo anapofika kutufanyia hivyo, ujirani ameshauvunja kila kitu. Chanzo kikubwa inasemekana huyu mama ameenda kumuita mumewe, akadai huyu bwana mimi ananitongoza kwa kila siku na leo hivi nimeshindwa. Kwa hiyo bwana alivyoondoka kule moja kwa moja ameenda kulifanya hilo tukio nyuma kwake.
Kwa jina mimi naitwa Didi Hasani Mchenduka, mkazi wa Kawawa, kitongoji cha Mabomwe. Tukio kipindi cha mpira hiki, wote Isa ndo mwanangu mimi alikuwa kwenye mpira na huyu aliyenkata upanga alikuwa kwenye mpira. Isa amerudi kuja nyumbani kwangu mimi baba yake. Akifika pale mwanamke wa huyo aliyekata upanga anamuita, bwana wewe mbona mdudu huyu? Mnaona kama nyoka anaenda huku. Isa anatafuta kitu kifaa cha kumuua huyo nyoka. Yule mwanamke ndo ameshazunguka kuja kumuita mumewe. Matokeo yake unasikia tu watu wanalia muda tu, walesikia hao mara wanalia kuna nani huko, labda walevi tu. Kumbe mtu ndo anapiga upanga hapo. Na nia yake ampiga kichwani. Lakini Mwenyezi Mungu tu ameepusha, akafanya hivi upanga ukashukia huko kwenye mkono. Chanzo ni kushukiana mambo ya kike.
Asha Hamisi kutoka Mabomwe, kitongoji cha Mabomwe, kijiji cha Kawawa. Ripoti lake tumepokea matukio jana kwenye saa 1 ya usiku kuhusu kakaangu mimi amekatwa mapanga. Na kukatwa huko mimi sijaelewa tu, sijui sababu. Maana nimekimbilia. Sijui kama amekatiwa sababu gani, maana nilikuwa nyumbani. Sababu yake sijui, kwa kweli ameumia sana kaka. Hapa ndio nimechanganyikiwa hivi hivi. Ndio kwanza nasikia leo kwamba wana ugomvi, lakini kwa kweli mimi siyaoni kama ana ugomvi. Huyu amenisababishia mke.
Kwa majina naitwa Salumu Isa Kuidopo, mwenyekiti wa kitongoji cha Mabomwe, kijiji cha Kawawa. Tukio nimepokea kwa huzuni sana, sababu hao wote nilikuwepo ndani mule kwenye holu, lakini kilichopatikana pale ni hali kama ya kutafutana. Watu gani kweli yamefanyika jana saa 2 kama na robo hivi usiku. Chanzo kama nilivyosema, maana yake kwenye mahojiano sikuwahi kupata mahojiano kamili ya kusema kwa isababisho kwa nini nini, yani kama watu wakiwa wakitafutana. Hatua yake nimetoa taarifa nimepeleka kwa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, basi hatua kama inaendelea basi tutapashana taarifa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, umewasikia wananchi pamoja na mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Mabomwe akielezea kuhusiana na swala zima la tukio hili, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba mgonjwa tayari amesafirishwa na kupelekwa kwenye hospitali ya mkoa wa Mtwara ya Ligula kwa ajili ya kuweza kupata matibabu zaidi. Wakati huo yule ambaye amefanya tukio inasemekana tayari amekimbia. Tunaendelea kufuatilia kutoka kwa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kuweza kupata undani wa taarifa hiyo. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.